Na kuhifadhi imani na kutekeleza utume wake. Basi ndugu mpendwa sana, je, wataka kutimiza hadi kufa ule utume tuliopewa kutoka kwa mitume na ambao sisi tunakupa wewe kwa kukuwekea mikono yetu kwa neema ya Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kuihubiri Injili ya Kristo kwa uaminifu na bila kukoma?
Nataka.
Naomba tusishangilie, tusubiri, tusubiri, tufuate maelekezo tafadhali.
Je, wataka kuitunza hazina ya imani iwe nzima na safi kadiri ya mapokeo ambayo katika kanisa yamehifadhiwa daima na popote tangu nyakati za mitume?
Nataka.
Je, wataka kuujenga mwili wa Kristo ulio kanisa lake na kudumu katika umoja wake pamoja na maaskofu wote chini ya mamlaka ya Khalifa wa Petro mtume mwenye heri?
Nataka.
Je, wataka kumtii kwa uaminifu Khalifa wa Petro mtume mwenye heri?
Nataka.
Je, wataka kulilinda taifa takatifu la Mungu kama baba mwenye upendo pamoja na washiriki wako mapadri na mashemasi na kuliongoza katika njia ya wokovu?
Nataka.
Je, wataka kuwa mkarimu na mwenye huruma kwa maskini, wageni na wahitaji wote kwa jina la Bwana?
Nataka.
Je, wataka kuwatafuta kondoo waliopotea kama mchungaji mwema na kuwaunganisha katika kundi la Bwana?
Nataka.
Je, wataka kumwomba bila kukoma Mungu Mwenyezi kwa ajili ya taifa lake takatifu na kutekeleza utume wa ukuhani mkuu pasipo lawama?
Naam, kwa msaada wa Mungu nataka.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Asante. Basi baada ya mahojiano hayo, na ningewaangalisha, naomba tusipige vigelegele, tusishangilie bila kuelekezwa. Kimbelembele cha dada Mwajuma kitatuponza. Ahadi ni kubwa alizozifanya Mhashamu Askofu Mteule, hivyo ni ahadi kwa Mungu na kwa kanisa zima, ili aweze kuziishi ahadi hizo. Kanisa katika uhalisia wake linapaswa kumwombea, yaani sisi tuliopo hapa kwa ushirika na watakatifu waliopo mbinguni. Sasa tusimame ili tupokee mwaliko wa kumwombea askofu mteule. Kutokana na mazingira ya hapa uwanjani wakati wa litania, tubaki tumesimama, maana kupiga magoti itakuwa shida. Ni vema tusimame kuliko kukaa.
Ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ili katika ukarimu wake amjalie huyu mteule wingi wa neema zake kwa manufaa ya kanisa lake.
Askofu mteule atajilaza, wanakwaya tutaimba wimbo wa litania watakatifu wote wakati baba askofu mteule amejilaza kifudifudi, kielezo cha unyenyekevu mkubwa.
Anajilaza chini kuonyesha kweli unyenyekevu wake mbele ya Mungu, na kwa namna pekee yale ambayo ameahidi na yale ambayo ameyasikia katika mawaidha, katika mahubiri mazuri ambayo yametolewa na kardinali wetu Protas Rugambwa. Kulala kwake chini ni kujionyesha kwamba yuko tayari kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu atamwelekeza kwa njia ya Roho Mtakatifu, akishirikiana pamoja na mapade watakao kuwa chini yake pamoja na waumini wote ambao wanaunda kanisa mahalia ndani ya jimbo Katoliki hili la Mafinga.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, Mtakatifu Malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Petro, Mtakatifu Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yakobo, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Tomaso, Mtakatifu Bartolomayo, Mtakatifu Matayo, Mtakatifu Simoni, Mtakatifu Yuda Tadei, Mtakatifu Matia, Mtakatifu Maria Magdalena, Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, Watakatifu Perpetua na Felicita, Mtakatifu Anyesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Watakatifu Karoli Lwanga na wenzako, Kita, Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Vincenti wa Paulo, Heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Rosa Manarivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, Mwenye heri Yosefu Alamano, Mwenye heri Irene Stefani, Mwenye heri Leone Sgorbati, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele.
Kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Na mteule huyu upende kumbariki. Na mteule huyu upende kumbariki na kumtakasa. Na mteule huyu upende kumbariki, kumtakasa na kumweka wakfu kwa kazi yako takatifu. Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi wenyewe na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie.
Tuketi sasa.
Bwana, sikiliza kwa wema maombi yetu, na unapommiminia huyu mtumishi wako utimilifu wa neema ya ukuhani, umjalie na nguvu ya baraka yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo.
Wakati ambapo sasa askofu mteule atawekwa wakfu, na jambo la kwanza, tendo la kwanza, atawekewa mikono
Na mtazamaji wa Tumaini Television, sala hiyo ya litania ni sala ambayo wanaombwa watakatifu mbalimbali walio katika utukufu na katika ufalme wa Mungu Baba, ambao wameishi maisha ya kawaida kama tulivyo sisi, ambao wamo maaskofu, wamo watawa, wapo waamini mbalimbali wanaoketi katika utukufu wa Mungu Baba Mwenyezi.
wahusika katika tendo hilo takatifu la kumwekea
Wanaombwa watakatifu hawa ili wamsindikize askofu huyu katika shughuli zake, katika utume wake, katika yale yote atakayoyafanya mbele ya Mungu Baba Mwenyezi, na wakibeba maombi yake na kuyapeleka katika kiti cha Mungu Baba Mwenyezi, ambapo anatarajia kujibiwa katika yale anayoyaomba na katika maongozi ambayo anatamani kuyapata daima kutoka kwa Mwenyezi Mungu Baba anayemtumikia kwa njia ya kundi hili ambalo anakabidhiwa ili aliongoze limfikie Mungu Baba Mwenyezi katika furaha za uzima wa milele. Basi anawekewa mikono na maaskofu wenzake kuonyesha wazi kabisa kwamba anaingia sasa katika kazi hiyo kuu ambayo wenzake tayari wanaifanya. Ni sehemu pia ya kuonyesha baraka zao juu yake, baraka ambazo pia zinamtia nguvu katika kazi anakwenda kuianza. Na maaskofu hawa pia wamepita katika hatua ambayo Vincent Mwagala anaipokea leo kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu Baba kwa njia ya sala, kwa njia ya maaskofu, kwa njia ya wenzake walioko hapa na kwa njia ya maombi ya waumini wote. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini Television, Vincent Mwagala ni mzaliwa asilia wa jimbo hili la Iringa. Ana hatua mbalimbali ambazo zimemjenga kutoka kwa wazazi wake mpaka katika mikono ya kanisa ambalo lilimrithisha imani. Hata leo tunakuja kumpata kama kiongozi wa kanisa mahalia. Anayo historia ambayo inatuambia Askofu mteule Vincent Cosmas Mwagala wa Jimbo Katoliki la Mafinga, Tanzania.
Sasa wote tusimame. Kitabu cha Injili kitawekwa juu ya kichwa cha askofu mteule na itasaliwa sala rasmi ya wakfu.
Ulilipa kanisa lako kanuni zako. Wewe uliteua tangu awali kizazi cha patakatifu pako pasiwe na huduma, na tangu mwanzo wa ulimwengu ulipenda kutukuzwa katika wale uliowachagua. Sasa umiminie huyu mteule mpenzi Yesu Kristo, walisimika kanisa kila mahali na isiyo na mwisho ya jina lako. E Baba, ujuaye mioyo ya watu, umjalie huyu mtumishi wako uliyemteua kuwa askofu aweze kulichunga kundi lako takatifu na kuutimiza pasipo, ili akufanye uso wako uwe radhi daima kwetu sisi na akutolee vipaji vya dhambi kama ulivyoamuru, ukifungua kila kifua kwa upole na usafi wa moyo, akutoleapo dhabihu itoayo harufu nzuri kwa njia ya mwanao Yesu Kristo, ambaye kwa njia yake wapata utukufu na nguvu na heshima pamoja na Roho Mtakatifu katika kanisa takatifu sasa na hata milele. Amen.
Kwa kuwekewa mikono ya maaskofu kichwani, kwa kuwekewa kitabu cha Injili kichwani, na kwa sasa sio tena askofu mteule, ni askofu mpya. Askofu wa kwanza kabisa wa jimbo jipya la Mafinga.
La Mafinga.
Na hili ni jambo kubwa lililotendeka hapa Mafinga kwa mara ya kwanza tangu kuumbwa ulimwengu. Ni wakati sasa wa kuwekwa wakfu ulipokamilika, askofu mpya atamiminiwa mafuta ya Krisma takatifu, anamiminiwa. Tendo la kummiminia Krisma takatifu kichwani ni kielelezo cha utimilifu wa daraja takatifu. Askofu ni kuhani mwenye utimilifu wa upadre.
Mungu aliyekushirikisha ukuhani mkuu wa Kristo, yeye mwenyewe akumiminie mafuta haya matakatifu na kukuneemesha kwa wingi wa baraka za rohoni.
Waimbaji, wimbo unaofaa.
Itatukuzwa sana.
Askofu mpya atavishwa kofia ndogo inaitwa zuketo. Askofu mpya anavikwa kichwani kofia hiyo yenye rangi ya pinki, anavikwa pale pale alipomiminiwa mafuta ya Krisma takatifu. Ni alama ya kumiminiwa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Injili.
Pokea Injili na kulihubiri neno la Mungu kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Askofu amekabidhiwa kitabu cha Injili na amekibusu kwa kuwa yeye ndiye mwalimu mkuu na mhubiri mkuu wa kwanza wa Injili katika jimbo lake. Itafuata pete, pete ya kiaskofu.
Pokea pete, alama ya uaminifu, ulilinde kanisa takatifu, bibi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi.
Kuhani mkuu katika jimbo lake.
Pokea mitra na uangavu wa utakatifu ung'ae ndani yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji ustahili kuipokea taji ya utukufu isiyooza kamwe.
Makofi, vigeregere hapo askofu. Askofu ndiye mchungaji mkuu. Sasa atapewa fimbo ya kichungaji, pastorale. Yeye ni mchungaji mkuu katika jimbo lake.
Bakora, alama ya kazi ya uchungaji, na ulichunge kundi lote ambamo ndani yake Roho Mtakatifu amekuweka uaskofu ili ulisimamie kanisa la Mungu.
Asante. Baada ya kuwekwa wakfu na kupewa alama zote za kiaskofu, sasa askofu anasimikwa. Askofu mpya ataketishwa katika kiti cha kiaskofu. Hii ni alama ya kusimikwa rasmi katika jimbo lake na kuanza rasmi utume wake wa kuliongoza jimbo la Mafinga. Wahusika ni Mwadhama Kardinali na balozi wa Baba Mtakatifu Askofu Mkuu Angelo. Basi tendo hilo kubwa tunaomba Piga picha rasmi walau wawili waende pale mbele, piga picha wa TEC, Baraza la Maaskofu na TV Tumaini. Wengine tubaki hapo tulipo. Asante wanakwaya kwa kuwekwa wakfu na kusimikwa. Askofu mpya ameshaingia katika urika wa maaskofu, yani waandamizi au wa mitume. Maaskofu wenzake ndio watakaompongeza na kumtakia amani katika utume huo mpya. Busu la amani. Ni maaskofu tu wenye urika huo wa maarifa wa mitume.
Mpendwa wa Tumaini Television, busu la amani kutoka kwa maaskofu wenzake linaloonyesha wazi kabisa anapokelewa katika huo urika na kuanza hiyo kazi ambayo amekabidhiwa na Mungu Mwenyezi kwa moyo mkuu na wazi kabisa wenzake kwa amani na kwa furaha, akijua kwamba tumaini lake ni Mungu Baba Mwenyezi.